Alifanya makosa kwa kumweka Sulemani katika nafasi ya jukumu kubwa sana? La hasha, Mungu alimwandaa ipasavyo kubeba majukumu haya na akamwahidi neema kwa sharti kwamba atatii maagizo yake na kutenda kulingana na mapenzi yake. Je, Bwana alifanya makosa kwa kumweka Sulemani katika nafasi ya jukumu kubwa sana? La hasha, Mungu alimwandaa ipasavyo kubeba majukumu haya na akamwahidi neema kwa sharti kwamba atatii maagizo yake na kutenda kulingana na mapenzi yake. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli katika kanuni zake. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli katika kanuni zake. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitii amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya wale wana Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope, usifadhaike, maana mimi Bwana nimeahidi mema kwa wale wanaonifuata kwa haki na kweli. Ndipo utakapofanikiwa ukiangalia kuzitii amri na hukumu Bwana alizomwagizia Musa juu ya wale wana Israeli. Uwe hodari na wa moyo mkuu, usiogope, usifadhaike, maana mimi Bwana nimeahidi mema kwa wale wanaonifuata kwa haki na kweli. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli katika kanuni zake. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli katika kanuni zake. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli katika kanuni zake. Bwana huweka watu katika sehemu za uwajibikaji, siyo kutekeleza mapenzi yao wenyewe, bali mapenzi yake Mungu. Maadamu wanathamini kanuni zake, atawabariki na kuwatia nguvu, akiwatambua kama vifaa vyake. Mungu hawaachi kama walio wa kweli.